Naam, tunaendelea na mazungumzo kwa sasa. Ukiangalia pia kuna jumbe nyingi tu ambazo zimeweza kutolewa hapa, na kwa kweli wale ambao wanasubiri kandarasi za kudumu wakisema msimame hivyo hivyo. Mmoja anasema haifanyi kazi SHA. Maoni pia ambayo inazungumza kuhusu SHA. Mwingine anasema kwamba kama hakuna PNP kuna kazi, no gratuity, no job, we can't continue with this unfair remuneration, very punitive contracts. Anavyozungumza anasema Panyakoka ulio uipate, kama hakuna iko hawatakuwa wanarudi kazini. Kwa maoni ni mengi UHC for PNP, kwa kweli jumbe ni nyingi tu sana. Lakini nitakuja kwa kumalizia kwa hivi sasa, kwa sababu lengo la sisi kuweza kuwaleta hapa ni kuangalia kwanza afya yetu ikoje, lakini pili ni hofu tu kama Wakenya mlivyosema kwamba kama mambo yataendelea hivi basi mtagoma. Manake mlianza na maandamano, lakini sema tutakuwa na mgomo wa kishindo, na Panyako hapa amesema amethibitisha kwamba hilo linazungumziwa na liko njiani laja. Kuna kitu kinaweza fanyika tofauti ama msimamo ni huo? Kwa kumalizia,
Linaweza, kwa sababu hata wakati tunaenda mgomo tunaenda kutafuta suluhisho. Na kama kwa mambo ya SHA, sisi tumesema very clearly kwa yale ambayo tumeona sisi ni shida. La kwanza, kuna kwa pale kwa uongozi, enda wale watu ambao wanajukumiwa kuongoza, mwenye anaangalia yale maamuzi yanafanywa na bodi, ndio chair, timua yeye. Ambaye ana implement zile decisions pia, ambaye ni the CEO, timua wao, kwa sababu tumeonyesha vyema wameenda kinyume na sheria. Na ndio tuweze pia kuangazia ile bodi kama kuna wengine, na ichunguzwe hata na Ethics Commission, Ethics and Anti-Corruption. Ndio kama kuna wengine pia wana dosari waondolewe, tulete wengine, ndio tukue na watu ambao wanafuata sheria, kwa sababu sheria ni nzuri sana. La pili, tuangazie benefits package. Na benefits package, shida kuu ni ile structure ya kupatiana pesa kwa zile. Tufungue ile pesa ambayo inaanzia level 4 iteremke iende hadi level 1. Ianzie level 1 ndio tupate hela na Wakenya waweze kutibiwa na wapate huduma bora. Tukija huu upande mwingine wa maafisa ambao wako kwa kandarasi ya UHC. Tukiangazia shida iko wapi, tukiangalia wizara. Mwaka jana tuliona yule katibu wa Professional Standards aliandika barua, yule PS Mary Muthoni, ya kuomba zile pesa. Na tumeweza kukaa vikao, ndugu yangu najua pia amekaa vikao, tunakubaliana. Shida inaonekana iko pale kwa Treasury na pia shida iko pale kwa Parliament. Na ndio maana nasema kwa sasa wale ambao wanaweza kutusaidia, kwa sababu sasa ile shida ambayo imebaki ni shida ya kifedha. Na wale watu ambao wako na final say kwa ile bajeti ni Parliament. Kwa hivyo suluhu letu la wale 8571 UHC workers liko na Dr. Nyikal ambaye ni mwenyekiti ambaye amechaguliwa juzi, na pia tunajua ni mwanaafya, na pia Senator Mandago ambao sasa wako na lile jukumu la kuweza kuwarari wengine waweze wakapitisha zile hela ndio ziweze kupita. Kwa haya mambo ya migomo ya kila wakati, sisi tulikuwa tumeulizia waziri ya kwamba ni vyema tukue na kongamano, tukuje pamoja kama wale viongozi wa shikandau na haswa viongozi wa wizara, viongozi wa baraza la magavana, sisi wana unionists, tuweze tukakaa pamoja tuangazie haya mambo yote, shida iko wapi na human resource, kwa sababu tunaona wanapendelea sana mambo mengine ya afya, wanapenda kujenga mahospitali, kununua ma equipments, mambo mengine, madawa labda hawaleti, lakini ifikiapo ni mambo ya mhudumu wa afya hawataki kuyaangazia.
washikadau wote.
Kwa sasa ukiangalia wahudumu wa afya, kuna wale wako kwa kandarasi ya kudumu, kuna wengine, kuna contracts mara nyingi sana. Hata kuna wengine walikuwa wanaitwa wanagenzi, na mtu alishapata leseni, alifanya wanagenzi akamaliza akapata leseni, wakaajiriwa tena kama wanagenzi na waliitwa UHC interns, lakini tena wakatupiliwa mbali. Ukiangalia kama maafisa ambao wako katika other departments, kama maafisa wetu ambao wako kwa prison, ambao pia wako kwa Ministry ya Interior ile ya Police Service. Tulisoma shule moja, tunafanya kazi moja, ni vile labda wao wengine wanaona wale waliohukumiwa pale, wale wengine wanaona askari wetu, mbona tukalipwa tofauti? Tukae pamoja.
Ndio kila mtu ambaye anafanya kazi ambayo ni sawa aweze kulipwa sawa, akuwe ako kwa prison, akuwe ako kule ni polisi, akuwe ako kule kwa jeshi.
apate malipo,
Na ningetaka kushukuru labda kule kwa jeshi kwetu maafisa tabibu wameweza kukubali mambo fulani na wameweza wakatengeneza mshahara kidogo. Lakini bado kwa polisi na kwa wale kwa wa prisons haijafikia hapo bado. Kwa hivyo tukue na kongamano ambayo pia tukitoa zile recommendations, kwa sababu wakati mwingi tunakuwa na recommendations ambazo hazifuatwi. Rais achukulie haya mambo na haswa mambo ya mhudumu wa afya na ule uzito ambao unafaa. Sisi kama wahudumu wa afya tunaweza tukaona mgonjwa chini ya mti na akapona. Sio lazima kukuwe na hiyo building. The ingredients ambayo ni muhimu sana kwa afya, ambayo mambo yote mengine yanategemea, ni mhudumu wa afya.
ni mhudumu
Na kama hawataangazia mhudumu wa afya, hakuna afya kwa wote, hatuwezi tukafikia pale.
Sema kitu, kauli nzito, kauli twende kwako Seth Panyako, kauli yako.
Rashid, ni hatari sana kusema kwamba hatuna matumaini kwamba mambo yetu yatatatuliwa. Ikiwa tutakosa matumaini kwa viongozi na serikali yetu kwamba mambo yetu serikali haitatatua, unajua tutakuwa tunasema nini? Tutakuwa tunasema tunataka kuradicalize Kenya. Sababu tukifinywa kwa ukuta ndio unasikia watu wanaanza kukua kama Al-Shabaab. Wanaanza kusema kwa vile hatusikizwi, wacha sasa tushike bunduki twende tukue maharamia. That is not going to happen. Tuko na amani, tuko na imani kwamba serikali itatusikiza, na nina imani rais atatusikiza, kwa sababu umeona nimeunga mkono sana hiyo task force ambao iliundwa na rais, lakini makora na makateli wakitumia Law Society of Kenya wanaenda kutuhangaisha huko na kupinga report ya hiyo jopo kazi kuandikwa. Kwa hivyo mimi nina matumaini kwamba rais atatusikiza na hii mambo yatasuluhishwa na washikadau wote waletwe pamoja ili tusuluhishe mambo ambao yana leta shida katika Wizara ya Afya, na pia wasiogope, waseme vizuri kwamba tunataka Wizara ya Afya tuwe na Health Service Commission.
Naam, na kwa hivi sasa kwamba lakini mtatuliza masuala ya migomo kwa hivi sasa.
Migomo inategemea, kwa sababu mgomo ni wanajua mtoto akichomeka na maji ndani ya nyumba, mtoto wangu alichomeka juzi, kwa hivyo najua vile na feel. Unasikia amepika nduru. Wewe kama baba, hata kama ulikuwa unaona TV ama unasoma gazeti, unatupa hiyo gazeti, unakimbia mahali mtoto wako analia. Mgomo ni kilio cha wahudumu wa afya ambao wanasikiza, wamenyanyaswa, angalia hawa miaka 5 wanapata mshahara ambao ni mara 3 chini ya wenzao, na wanafanya kazi ya sawasawa, wamehitimu kisawasawa na hao wengine. Kwa hivyo hii ni kama mtoto ameungua na maji na amepika nduru, anataka baba asikize. Ndio hii maana ya mgomo. Na hii si mgomo, mgomo ile tunasema kabla ianze nduru inakuwa ni strike notice. So inataka baba aingilie kabla hatujaenda mgomo. Asante.
Na bila shaka namesema kwamba ingilie kati na kienda mgomo, amesema watakuwa wanafanya mgomo wakiwa wameelewana wote kwa pamoja. Dakika zako mbili za kuweza kumalizia, daktari.
Asante Rashid. Mwaka uliopita June, wakati watu wa Gen Z walienda katika street, something is changed in this country. That for the first time tumekuwa na serikali inasikiza maneno. Rais siku hizi anasikiza maneno, anabadilisha mienendo akisikia jambo fulani. Nimeona mambo mingi ameregea akaziyatengeneza. Tunamwambia rais kwamba katika hii mambo ya SHA tusikize tena vile ulisikia mambo ya finance bill na vile umesikia mambo mingi sana. Just listen and change on certain things. One, wafanyikazi wa SHA wapewe kazi. Appoint not just the CEO but mpaka branch level. Huwezi kuwa kwamba wale wafanyikazi wa NHIF ndio bado wanafanya kazi saa hizi na wanajua wamepoteza kazi yao. So wanaweza kuwa pia kwa njia nyingine wana blackmail ama wana fail hii system ya SHA. So they need to employ or give people ile kandarasi ya kudumu, watu wakalie viti vizuri. Ya pili ni kwamba hii mambo ya means testing haitamsaidia. Let us go back to the fixed amount. Tuseme kila mtu anajua kwamba ni 500 ni 500. So that you know, from a starting point we have pesa fulani. Kwa sababu Wakenya washajua njia ya kudanganya hiyo system. Ya tatu ni kwamba sisi ni Wakenya. Healthcare workers come from the society. We come katika jamii. Tukienda mgomo ni kina mama zetu, kuna ndugu zetu wanaumia. Si kupenda kwetu. Tungependa kukuwa na amani katika sekta ya afya.
Tumechoka kusikiza kila siku tunapiga kelele wagonjwa wanateseka. Mahali imefika saizi, the only person who can step in to save us is the president. Why? Because inakaa kwamba the private interest, wale wafanyi biashara, wale cartels, they have become too powerful even for the ministry. Ndio maana unaona waziri anakaa clueless because unajaribu kikanyaga mguu ya huyu, hujui kwamba labda rafiki yake huko juu ni nani huko, babake nani huko, godfather nani. The only person mwenye anaweza kutusaidia saizi ni rais, na yeye mwenyewe alisema katika kampeni yake that healthcare ingekuwa ni ajenda yake kubwa sana, na tunafurahia kwamba wanahabari, kila mtu, kila sekta, wanaharakati, kila mtu anaangazia mambo ya afya kwa muda mrefu sana. Afya imekuwa kitu ya kuzungumza tu chini, mtu akiwa mgonjwa, vifo ni private things, a very private thing. But leo hii tunaweza kuja studio kila wiki tukiangazia mambo ya afya because kama taifa tushagundua kwamba we are all patient. Kila mtu hapa duniani atakuwa mgonjwa ama ataaga dunia, nobody will live forever. Let us make public healthcare work. Leo hii unasema wewe ni middle class, uko na private insurance. Ukienda Masai Mara holiday upate accident, mali ya kwanza utapelekwa ni Narok. Ukitoka Mombasa wapi utapelekwa the nearest public hospital. Hiyo insurance cover yako itakusaidia ndugu yangu. Tuangazie mambo ya public healthcare, tupiganie wananchi wote wapate ile afya tulio tamani katika ile article 43, the highest attainable healthcare, afya bora, sio bora afya.
Na unaitwa a non African man.
Yes. Kitu tutaitwa saa hizo.
Sema kitu. Shukran sana Seth Panyako kuweza kutenga muda kuja kwa studioni. Peterson Wachira, asante sana. Na pia vile Daktari Dennis Kila, asante sana. Na mimi na imani kwamba yale ambayo mmeweza kuyazungumza yamesikiwa na atafanyiwa kazi. Isifike mahali kwamba nikaona nyote kwa pamoja mmeitisha kikao na wanahabari mkisema sasa tarehe yetu ya mgomo rasmi ni tarehe fulani. Tuna muda wa kuweza kurekebisha hilo. Na pia vile vile kwa serikali iliyo madarakani, najua kwamba ni muhimu kila serikali inapoingia kutekeleza ajenda na sera mpya ambazo wameleta kwa nchi, lakini wakati mwingine si ujinga na wala sio aibu kurudi nyuma na kuangalia palipo na shida na ukarekebisha. Maanake unaambiwa kipimo cha kiongozi bora ni yule ambaye anasimama imara na kusikiza maoni wakati kuna misukosuko, na kipimo cha kiongozi bora sio yule ambaye anapigiwa makofi wakati kila kitu kiko shwari. Rudi, rekebisha, na hapo ubora wako utajulikana. Naitwa Rashid Abdalla, kuwa na mchana mwema.